Na ncha nyingine. Ndipo neno linatumika kwa Kiebrania havaa, sio kama kupima timazi, kwa sababu kuna vipimo ambavyo vinatumika. Hapana, sio kupima umbali, ila imekazwa wapi na wapi. Kwa hiyo kama ni uzi umekazwa hapa na umekazwa kule. Na kwa kuwa hauwezi kuzuia kinachoendelea kukuzunguka, kwa maana hapa duniani kama ni dhiki, shida zozote huwezi kuzizuia, na tuliangalia jana, huwezi kuzuia wala huwezi kwenda kwa Bwana ili Bwana azuie. Hatuna hivyo. Tuliona ya kwamba hatuendi kwa Bwana ili Bwana azuie, na asipozuia tunasema hatujaenda kwa Bwana. Tulipata kielezo hicho kutoka kwa Hana. Hawezi kula, hawezi kuwa na furaha, lakini alipoenda kwa Bwana, sio kwamba Penina alibadilishwa, sio kwamba matusi yalikoma, lakini yeye alibadilika. Wapi alipata msaada? Aliweka nanga yake, ilikazwa ile kamba yake na uzi wake kwa Mungu. Lugha aliyoitumia kumjibu Eli, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Sasa kwa sababu huwezi kubadilisha mazingira hapa duniani na wala huwezi kumwamuru Mungu afanye, unabaki katikati. Huwezi badilisha hapa, huwezi mwamuru Mungu aje azuie. Hilo ndio neno latumika kungojea. Hubadilishi yanayoendelea hapa, wala huwezi kumfanya Mungu njoo safisha kinachoendelea. Sasa unakuwaje hapa katikati? Ndio maana hilo neno havaa limetumika katika mahusiano ya neno kusalimisha. Unajisalimishaje? Ndio maana algebra. Algebra ni linatumika sana kwenye hesabu. Ni kwenye mahesabu wanatumia alama kugawa, kuzidisha, kujumlisha, kutoa, ni sawasawa, si sawa na. Hizo wanasema ni alama za algebra. Kwa hiyo kama unajumlisha hiki jumlisha hiki ni algebra. Kama unatumia alama ya kutoa ni algebra. Ndio kanuni zake hizo za algebra. Kwa hiyo wakati fulani anakupatia namba, alafu anakuwekea herufi, alafu anakuweka alama ya sawasawa, kisha anakupatia jibu. Kwa hiyo wenyewe wana lugha za kuita, anasema hii ni coefficient, alafu anasema hii ni variable ambayo sio namba bali ni herufi, alafu anawekea alama ya sawasawa, kisha anakupatia ile namba iliyoko kule, anakuambia ni constant. Sasa kwa sababu hatuko darasa la hesabu, lakini ni utafute sasa hii y, hii x, uitafute hii ambayo sio namba, ni herufi. Sasa kwa sababu tunapoangalia hii algebra, ndipo unaanza kufanya mahesabu ili upate thamani ya hiyo herufi. Hiyo ukokotoaji huo unaitwa algebra. Value, thamani ya hiki ambacho tunasema imara, kavaa na kusalimisha. Kuna nini thamani yake? Nini kinafanyika? Kuna algebra. Leo tutaangalia algebra kubwa mbili ambayo inahusisha hiyo hesabu, lakini mbili tu peke yake katika Katika lugha hii bado niko kwenye hiyo aya ya 40 na ya 31 ya Isaya sura ya 40, ambayo inaongeza uelewa nini maana ya hilo neno wanaomngojea Bwana. Halafu anasema wanapata nguvu mpya, watapiga mbio kama tai, hawatazimia, hawatachoka. Sasa ikiwa uko hapo, ubadilishi kinachoendelea nyumbani kwako, katika mwili wako, katika uchumi wako, katika hiki na kile, huwezi kubadilisha. Lakini pia huwezi kumwamuru Mungu njoo ufanye, kwa sababu yeye ana uwezo. Lakini huwezi kumwamuru njoo ufanye. Sasa unaishije katikati hapo bila kunungunika, bila kulalamika, wakati haya yaliyokuzunguka yanaendelea, wakati Mungu ana uwezo wote, haingilii kati? Ni kwamba ananipenda, lakini hadhihirishi kana kwamba ananipenda kwa kutoa haya, lakini ninapitia hayo yote. Salimisha. Leo tutapata kielelezo cha Yesu na Yesu peke yake. Atatusaidia kuelewa nini maana ya kumungoja Bwana leo. Lakini kesho nieleza kwamba siku mbili za mwanzo na ikiwezekana na tatu tutakuwa hasa kwenye hii aya. Alafu zitakazobaki sasa tutakuja kuangalia, kwa sababu takuwa Mungu ametujalia kwa msingi wa aya hizi na wazo hili kuu, ambapo nitaingia sasa kwenye thawabu na hilo neno ambayo limetamkwa hapo, ushindi. Lakini leo tuko katikati tu, mwanamke imara, mwanamke imara. Uimara unakujaje na ni vipi? Kujisalimisha, havaa ni nini kinachosemwa? Neno maarufu sana linalotumika katika Biblia kujisalimisha linaitwa paradidomi la Kiyunani. Lina matumizi maeneo matatu. Ukikabidhiwa kwa mamlaka za kisheria kinyume na sheria, utaona Biblia wanatumia tafsiri kusaliti. Kwa hiyo utaona Yuda alimsaliti, lakini hilo neno hilo paradidomi. Kwa hiyo ikiwa mtu yeyote atakutenda na kukabidhi kwa mamlaka kinyume na sheria, kwa maana ya kwamba haukustahili wanachokutendea, inakuwa amesaliti, paradidomi. Lakini hilo neno pia lina matumizi ya kijeshi. Pale ambapo huwezi kukabili adui, unaposalimu, maana yake hauwezi kutetea uhai wako ama wa jamii yako ukiwemo na wewe. Ila sasa ni namna gani unaweza kuutegemeza uhai? Ni kwa kuukabidhi kwao maadui. Kwa nasema silaha chini, mikono juu, paradidomi. Maana yake wanaweza kufanya chochote ama wanaweza kukuacha hai ukaishi kwa masharti yao. Huna uwezo wa kuwazuia, huna uwezo wa kuwakabili, huna uwezo wa kuwashinda, na hivyo unasalimisha maisha yako. Wakiamua kukuacha sawa, wakiamua kukuangamiza sawa, hauna namna. Kwa hiyo unaona amejisalimisha, paradidomi. Maana ya tatu ya hilo neno ni pale ambako hausalimishi tu hiki, bali sio unalazimishwa kwa vitu hivyo ama kwa mamlaka, ila wewe mwenyewe unasalimisha uhai kwa makusudi ya juu zaidi. Yaani wewe ndio unasalimisha mwenyewe. Ndio utaiona hiyo lugha kwenye Waefeso sura ile ya 5 aya ya 2 na ya 3. Kristo alijisalimisha. Unaona kwenye Injili ya Yohana sura ya 10, na utoa uhai wangu mwenyewe, paradidomi. Anaposalimisha uhai yeye mwenyewe, anakupeleka alipokuwa msalabani kwenye ile Mathayo, so Injili ya Yohana sura ya 19 na ile aya ya 30, wakati Yesu anaposema Baba, akaisalimu roho yake. Yaani alipolia kwa Baba kisha akaisalimu roho yake. Sasa neno kusalimu wametafsiri hivyo, lakini ile neno paradidomi maana yake akatoa uhai akaweka mikononi mwa Baba. Yaani alijisalimu, hakuzuia kilichokuwa kinaendelea kuanzia kule Pretoria, kule kwa Kayafa, na kilichokuwa kinafanyika na maskari hapa juu yake. Hawezi kukizuia, na Baba haingilii kati kwa kuzuia, ingawa ana uwezo wote huo, ila anachoweza kufanya Paradidomi, anasalimisha uhai wake mikononi mwake. Luka 23 anaelezea ile aya 46 ya kwamba akajitoa kwake, mikononi mwako na naiweka roho yangu. Ndio walivyotafsiri pale. Ingawa lile neno ni neno tofauti, paratithemi, lenye maana ya kwamba chukua kitu halafu kabidhi kwa mwenye uwezo katika hayo yote, ukiamini ya kwamba kuna usalama. Kwa hiyo ndicho anachoandika Luka, anatumia hilo neno kwamba mikononi mwako naiweka roho. Wakati Yohana anasema akaisalimu, paradidomi, akajisalimisha mikononi mwa Baba. Hivyo ndivyo anavyoeleza. Sasa anasalimisha nini? Anasalimisha roho. Alijebla, naomba waanze kusikiliza vizuri sasa hapa. Unaposalimisha roho mikononi mwake, mwili unaenda wapi? Kama roho ndio aliyosalimisha Yesu kwa Baba, lakini hasemi mwili wangu na usalimisha, nasalimisha roho, sio mwili. Jana nielezea kidogo kwa upana kidogo tu nini maana ya neno roho, lakini akasalimisha kwake, ila mwili, Biblia inatueleza katika Petro ya kwanza sura ya 3 na ile aya ya 18. Hebu hapo msomaji, kama una mic, nadhani unaweza ukawa una mic, hebu hiyo aya. Petro ya kwanza sura ya 3 na ile aya ya 18. Hebu soma pale. Oho. Hiyo Biblia ulionayo inaishia tu Mathayo. Inaenda mpaka Petro ya kwanza sura ya 3 aya ya 18. Hayupo.
Mstari wa ngapi, Pastor?
18.
Mstari wa 18.
Ndio.
Petro ya kwanza
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 na ile aya ya 18.
anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Kwa ajili ya dhambi. Ndio.
Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa.
Mwili wake uliuawa. Na lugha ngumu sana. Mojawapo ya aya nzito sana katika Agano la Kale na watu wengi wameandika ni hiyo aya kwamba mwili wake ukauawa, roho yake ikauishwa. Wameandika sana. Nafikiri vitabu vinaweza vikajaa hii nafasi. Hiyo ni aya ambayo imesumbua akili za wanatheolojia wengi sana. Lakini nataka tuone siko upande huo ambako watu wengi wanajadili kule. Nataka uone anaiweka roho mikononi kwa Baba, lakini haonekani kusema chochote kuhusu mwili. Badala bibi yake na Biblia inasema mwili wake akafanyaje? Akauawa. Changamoto iko hivi, algebra inasema hivi, upande wa Mungu tunachosalimisha sio mwili. Ni nini? Ni roho. Sikize tu hivyo, kesho tutakuja kuangalia kitu fulani tofauti hapo. Lakini mwili unabaki hapo. Na ubaki hapo ukiwa hivyo, bali unauawa. Ukisoma ile Matendo sura ya 7 na ile aya ya 60, unamwona Stefano pia alipopigwa mawe na akaomba, Baba uwasamehe, uwasamehe, usiwahesabie dhambi hii, kisha akafa. Lakini anaweka maisha yake kwake, lakini mwili wake unauawa. Changamoto iko sehemu moja tu kubwa, na hapa ndipo watu wengi wanachekiwa, wewe pamoja na mimi, katika neno la Bwana. Mtu anaposema nimemwachia Mungu, nimemwachia Mungu, muulize vizuri, umemwachia nini? Ya mimi siku hizi mambo yangu yote nimemwachia Mungu. Umemwachia nini? Nini umemwachia? Naomba usikilize vizuri ujue hiyo mtu anaposema nimemwachia Mungu, maana yake amejisalimisha nini? Kwa sababu ikiwa huu ni mwili na roho pamoja, Halafu mambo yanaendelea hapa, unafanya paradidomi, unajisalimisha kwake. Shida iko hivi, ninataka nijisalimishe kwa Mungu na mwili wote uende hapa. Mungu hasemi leta mwili huku usalimishwe na wenyewe huku, ila unapojisalimisha kwake leta roho, mwili acha uwawe. Hata ukinyamaza wewe subiri tu. Mwanamke imara ndio tafsiri yake, subiri tu vizuri. Kwa hiyo mwili, wakati Yesu ana paradidomi kwa Baba, roho yake, mwili ulifanywaje? Mwili ulifanywaje? Uliuawa. Kwa hivyo nini maana yake? Wakati roho inasalimishwa kwa Mungu, wakati huo huwa mwili unauawa. Na ndio maana Yesu alionya alipowatuma wale wanafunzi kuhubiri Injili, alijua changamoto zao. Kwenye ile Mathayo 10:28 akasema msiogope. Hebu soma hiyo aya. Mathayo sura ya 10 aya ya 28. Hebu soma pale. Hesabu iko hivi. Huwezi salimisha wakati huo wa changamoto na mwili pia ukausalimisha kwa Bwana, ila Bwana atataka roho. Ndio maana anaeleza katika mambo mengi, atasikia anataja roho ama anatumia neno moyo. Hebu soma
Mathayo 10:28.
10:28.
Msiwaogope wauao mwili,
Msiogope wanaoweza kuua mwili,
wasiweze kuiua na roho.
hawawezi kuua roho pia.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Sasa angalia kwenye Luka sura ya 12, Luka anavyoelezea hapo. Luka sura ya 12 ile aya ya 4 na ile aya ya 5. Msiogope wanaoweza kuua mwili, bali mwogopeni yeye anaweza kuua mwili pamoja na roho katika jehanamu. Luka 12 ile aya ya 4 na ya 5.
Luka 12 mstari wa 4. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi.
Rafiki zangu, wauao mwili, wakishaua mwili hawana zingine wanaoweza kufanya zaidi ya hapo.
Mstari wa 5.
Watano,
Lakini nitawaonya
nitawaonya,
mtakayemwogopa.
nitawaeleza mnayepaswa kumwogopa.
Mwogopeni yule ambaye akiisha kumua mtu anauweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo.
Kwa hivyo anachokieleza Yesu ni nini? Anaeleza yote yanayotuletea hofu yanahusu ama yanagusa mwili. Mbinu yote ya Ibilisi iko kwenye mwili, ndio shabaha yake, na anafahamu mawasiliano kati ya mwili na akili, alafu na roho. Hana mlango mwingine wowote wa kupitia isipokuwa mwili. Na ndio maana akigusa mwili tunajikuta na hofu katika maeneo makubwa manne. Anaweza kuonekana anatutenga na rafiki, tutenga na familia, tutenga na ndugu. Hofu ya kuwa pekee ni hofu ya mahusiano. Ndio maana mtu anasema nitaishije bila 1, 2, 3. Saa hiyo huwezi kushughulikia nitaishije bila yeye Mungu. Ila Mungu huyu anakuwa kama haonekani. Nitaishije bila huyu, bila huyu, bila huyu, bila huyu. Hiyo ndio hofu. Hofu ya pili ambayo wakati fulani naitumia ni ile hofu ambayo ananiondolea kitu kinaitwa heshima kutoka kwa watu, respect and honor. Yaani anapokuwa unaona heshima yako kutoka kwa watu inaharibiwa, ndipo unaona jambo linaharibika, heshima imeharibiwa. Na kama unataka uone mtu alivyocheza na heshima yake, hajanistahi, hajaniheshimu, Kiko wapi kicho chake kwangu? Mtu anapohangaika na heshima anashughulika na mwili. Mwili ndio unahangaika na vitu hivyo. Naomba usikize vizuri. Anachofuata kingine, Ibilisi anaweza kugusa afya. Kagusa afya, kishagusa afya, amegusa karibu vitu vingi. Humo kuna uchumi, humo kuna kitu gani, atagusa hivyo vyote, atavitikisa vyote. Lakini mwisho, jambo la nne, tagusa uhai, ambao Yesu ameacha vingine vyote vile vitatu, akaja kwenye hii ambayo ni kiwango cha juu cha juu cha kupoteza. Nini? Kifo. Kifo cha wakati huu, physical death, kifo cha kimwili. Anasema nataka niwaambie, msiogope wanaoweza kuua mwili na hawana kingine cha ziada cha kufanya, ila yuko ambaye anaua sio tu mwili na roho pia katika jehanamu. Kwa hiyo hiyo ndiyo hofu iko pale. Kwa hivyo ni kusemaje? Biblia sikilivyoeleza, hofu ni mojawapo ya vinavyoua. Kweli ajali inaua, accidents inaua. Ni kweli murderers kill, wauaji wanaua. Ni kweli kabisa. Tatu, magonjwa yanaua, diseases yanaua. Ila Yesu anaeleza hivi, hakuna kifo au sababisho kifo kikubwa unachoweza kulinganisha na kinachotokana na hofu. Fear is very far away from any other sources. Yani kwa kweli ajali barabarani, ajali ya barabarani, magonjwa pamoja na wanaoweza kutuua majambazi na nini, kwa kweli hizo vifo havilingani na hofu inachosababisha. Kwa nini? Kwa sababu hofu inatikisa kule ambako ndiko nanga ya milele. Huwezi kulinganisha. Na hofu inatokana wapi? Kwenye mwili. Kwa hiyo ufumbuzi ni nini? Ufumbuzi pekee ya hofu hiyo ni kumhofu Mungu. Ufumbuzi pekee wa hiyo hofu ni kumhofu Mungu. The only solution to that fear is to fear God. Hakuna tiba nyingine. Nisikize vizuri. Mche Mungu, fear God. Mtukuze yeye. Yani dawa ya hofu ya kinacholeta kifo cha kisasa cha wakati huu cha mwili, ni tiba yake ni moja tu, fear God. Hakuna kitu kingine. Sasa angalia, sio kitu rahisi. Sikiza ya algebra, sio kitu rahisi. Kwa sababu ile habari ya mahusiano unapoteza, habari ya heshima kutoka kwa watu inapotea, habari hii ya afya inapotea. Yaani hapo maana yake unapoteza maisha ukiwa unaishi. Ndio jaribu lake kubwa. Niliwahi kuangalia, na mara nyingi unabidi ujiandae kuangalia, huwa napenda kuangalia maisha ya wanyama porini. Sasa nikaona kuna wanyama hawa ambao ni wa ajabu sana, anaitwa mbwa mwitu na mwingine anaitwa fisi. Hawana utaratibu wa kuua, ndipo wale. Ni kweli wanyama wanauawa, simba anakula, chui anakula, duma anakula na wengine, lakini wanaua kwanza. Anafanya kinachowezekana ili mnyama afe, halafu anakaa kama yuko mezani na anakula bila shida. Mbwa mwitu pamoja na huyu anaitwa fisi hawaanzii huku kuua, ni kile anachoshika ndicho ananyofoa. Sasa nikaangalia nyumbu, nikaangalia huyu ni fisi, wametoboa, mnyama yuko mzima kabisa, anavuta utumbo wote, anaendelea kutafuna. Yaani yule mnyama anaangalia, lakini hana cha kufanya, anachomoa kama vile unachomoa kitu kutoka kingine taratibu. Yaani unaona mnyama anaona kabisa anavyokufa kwa maumivu makali kama yale. Kavaa, unapomsubiri Bwana ni kwamba unaona maisha yako yanakufa wakati uko hai. Hapo ndipo ile kauli inachekiwa, nimemwachia Bwana. Hapo ndipo inachekiwa. Na kumwachia Bwana ni nini? Kwa hiyo ni nini maana yake? Aljebra inasema hivi, ukisema unamwachia Bwana, Unaweka maamuzi kwake, na wakati huo huo umeruhusu wafanye chochote hapa duniani. Ukimaanisha nimemwachia Bwana, huku una akili Bwana shughulika na kinachoendelea hapa, hujamwachia, sijamwachia Bwana. Ninamwachia Bwana maamuzi yangu, yani roho yangu, ili wakati huo huo hawa ninaoishi nayo na kinachoendelea kifanye kinachowezekana kwao kwa namna yoyote ile. Fanya kinachowezekana. Saa hiyo maisha yanaharibiwa, ukiona kwa macho, ukihisi kwa uchungu, na chochote kinachopitia hapa unakiona hivi kabisa, mpaka mtu analeta kisu unaona, anakata hivi unaona, lakini huku unasema nimemwachia Bwana. Sio ili nimemwachia Bwana, na huku umekusanya na mwili nao unaupeleka kwa Bwana. Saa hiyo mbingu hazihitaji mwili. Yesu alijisalimisha kwake na mwili wake ukauawa. Hiyo ni aljebra ya kwanza. Peleka roho kwa Mungu, acha mwili utafunwe. Aljebra ya pili, Yesu alieleza katika ile Mathayo sura ya 16 ile aya ya 24 mpaka aya ya 26. Alisema hivi, alipoona mkutano aligeuka akasema, mtu akitaka kunifuata, moja, afanye nini? Ajikane. Ndio nimejaribu kuelezea hapa maana ya kusalimisha. Ajikane mwenyewe. Mbili, ajitwike msalaba. Tatu, anifuate. Mstari wa 24 huo. Sikiliza mambo mawili. Mtu akitaka kunifuata afanye yafuatayo. Moja, ajikane nafsi. Mbili, ajitwike msalaba. Tatu, anifuate. Kisha akaeleza ile aya 26. Naomba hapo uweze kusoma aya 26, Mathayo sura ya 16. Hebu soma pale mstari wa 26, soma wa 25 na 26. Angalia alichokieleza. Nenda 26. 26 peke yake. Hebu soma.
Mathayo 16:26.
Nasema
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
kiupata ulimwengu wote,
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
baada ya nafsi yake. Rudi mstari wa 25. Utapata faida gani?
25.
25,
Kwa kuwa mtu atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
atakayeokoa nafsi yake ataipoteza. Atafanyaje? Aljebra ya pili iko hivi: poteza ukiokoe. Ukijaribu kukiokoa umekipoteza. Ulimwengu unasema hapana, okoa. Ukijaribu kukiokoa, trying to keep it is to lose it. You lose it, you keep it. Kwa hiyo kiache, ukikiacha ndipo umekiokoa. Ukikitaka, ukipigania, ukishikilie, umekipoteza. Hii ni hesabu ambayo duniani haipo. Ni aljebra ya aina yake. Keep it, lose it. Lose it for him, keep it. Kwa hiyo mimi ningetazamia nikitunze, nikishikilie, kiwe cha kwangu. Biblia inasema hapana, kwani utafaidia nini? Achilia, acha kwa ajili yangu, ndipo utakipata. Lakini ukikizuia, ukahifadhi, umeshindwa kujikana, unaona unateswa, unaenda mazingira yanakufanyia hiki na kile, unapambana kuzuia. Kiache ikiwa ni kwa ajili yangu, kiachilie ikiwa ni kwa ajili yangu. Faida yake ni hii, utakipata. Kavaa maana yake unaposubiri, unapongojea, Mungu amekwisha eleza kwani anataka nini kwetu. Amesema kwenye aya 26, kwani mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Atatoa nini badala ya nafsi yake? Maana yake Mungu hajui mbadala wa uhai. Hakuna ambacho mbingu inatafuta isipokuwa uhai. Biblia imeeleza hivi, mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Mungu hatafuti kitu chochote, anatafuta uhai, anatafuta roho. Ndio maana hiyo yote unapomkabidhi yeye amesharidhika. Ndio maana kwenye Mithali 23:26 inasema, mwanangu nipe moyo wako. Asemi nipe mwili wako, nipe moyo wako, njia zako zipendezwe, njia yako yapendezwe na njia zangu. Kwa hiyo nini mtu atatoa? Kuna ambacho Mungu anatafuta, asema natafuta tu roho, natafuta uhai. Kwa hiyo mtu anayefanya paradidomi, anayengojea, amngojei Bwana apata nguvu mpya. Tafsiri yake anayoeleza ni hivi, yule anayejisalimisha ni yule anayemkabidhi maisha uhai wake. Paulo alipoandika barua yake ya mwisho kabla hajafa, ambayo ni kitabu kile cha Timotheo ya pili sura ya kwanza na aya ya 12, anasema kwa sababu ya Injili nimepatikana mateso haya, lakini sitahayari, siogopi, maana namjua yeye niliyemwamini, aweza kukilinda nilichoweka amana kwake. Unawezaje kusalimisha kwa hali hiyo? Wararue, lakini bado uko na amani, kama alivyosema Yesu, Baba wasamee kwa kuwa wajui watendalo, kama ambavyo ameandika yeye mwenyewe kwenye Luka kwenye 23 ile aya 34, na kama Stefano alivyosema usihesabie dhambi hii kwenye ile Matendo 7 aya ya 60. Unawezaje kuharibiwa na ibilisi hapa ambao ni mwili unashughulikiwa, wakati huo huo bado umesalimisha roho? Mpe moyo wako. Mwanamke imara ni yule ambaye wakati anaendelea hayo, yeye anaishia tu kuvuja msamaha kwa wahusika. Na kama Yesu anasema hawajui watendalo. Juzi juzi nikaona basi moja limeandikwa nani, gari moja lori limeandikwa nyuma, usiwasamee maana wanajua wanalotenda. Na unajua nilicheka. Nasema Baba usiwasamee maana wanajua wanalotenda. Nikajua huyu iko kazi kweli kweli. Yesu anasema Baba wasamee kwa kuwa wajui watendalo. Yeye ameandika kwenye gari lake usiwasamee kwa kuwa wanajua wanalotenda. Na unajua ukifikia uelewa huo, hautasema nimemwachia Mungu, mimi nimemwachia Mungu. Kumbe moyo una kinyongo, una maumivu, una majeraha, unatamani Mungu afanye hivi, pa pa, piga makofi, fanya hivi, vunja miguu, fanya hivi, watoe kwenye ofisi, fanya hivi, watoe pale walipo, waende hospitalini, waende kaburini, wapate ajali. Hafu nasikia unafuu katika moyo wako. Huyo hajamwachia Mungu. Aliyemwachia Mungu ni maamuzi. Nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu, mapenzi yake pekee, maamuzi naweka pale. Ila kuhusu mwili, acha ugaragazwe, acha ushughulikiwe. Wakati huo huo, Baba uwasamehe. Ni wakati wenye dhiki kama ule ndipo kauli nimemwachia Mungu inapopimwa. Usiseme nimemwachia Mungu wakati mwili haushikwi, hauchomwi, hauvuji damu. Umejidanganya. Ukisema nimemwachia Mungu, maana yake umeruhusu ibilisi afanye chochote na mwili huo kupitia mawakala wa kidunia. Hii ndio aljebra. Uruhusu, uachie. Hatuwezi kufika pale mpaka tumemjua yeye. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakayofanyaje. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye Ayubu sura 22 aya 21. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Lakini Yesu alitamka maneno hayo hayo kwenye Yohana 17 mstari wa 3, huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe. Jua sifa za umilele wa Mungu. Mungu ni muumbaji, anatamka inakuwa. Ni Mungu mwenye uwezo wote, ndiye anayeishi milele. Akitamka inakuwa, anatia pumzi, akiondoa vinarudi katika mavumbi. Ndiye ambaye anatoa uruzuku, ndiye mtegemezaji. Ukijua sifa za umilele za Mungu, intrinsic attributes of God, sifa za umilele za Mungu kwamba nikifa atanifufua.
Kwamba nikifanyika hiki na kile, Mungu anaweza kunirudisha. Kama Isaka ndani ya miaka 20 anaweza kulala juu ya madhabahu, halafu anaruhusu baba yake amuue, sio kwa kugombana, ndiye anayelala mwenyewe. Alijua sifa za Mungu za umilele. Nisikilizeni, mwanamke imara asipojua Mungu ni nani, what is God? Mungu ni nani? Sio who is God, what is God? Sifa zake zikoje, za uwezo wake. Na hata nikienda kaburini, Yesu anasema hawafanyi zaidi ya pale. Wanaweza kunipeleka kaburini, kunichoma moto, hawatafanya zaidi ya pale. Kwa nini tunaogopa? Ni kwa sababu hatujamjua yeye bado. Ukimjua yeye, unaweza wamngojao Bwana watapata nguvu. Sio nguvu za kukabana, lakini wanaweza kuwa baraka kwa wale wanaowatesa. Hii ndiyo aljebra ya ajabu sana. Namba 1 inasema hivi, peleka maamuzi yako kwa Mungu, ruhusu mwili uchezewe unavyotaka na ibilisi. Aljebra namba 2, katika kutoa, Biblia inaeleza ukizuia ndio umepoteza, ukipoteza kwa ajili yake umekipata. Mungu wetu atubariki. Tusimame.